Yes, it's another beautiful day. Niko na rais wa shirikisho Bwana Elia Mjata hapa nimekutana naye na hii ni exclusive interview ambayo kama kawaida yangu huwaga nakuletea kupitia Lokoma TV. Naenda kujadiliana naye vitu viwili vitatu kuhusiana na tasnia ya Bongo Movie na vile ambavyo vilikuwa vimetokea katika wiki ambayo imepita usiku wa tuzo. Heshima yako rais.
Poa poa, asante sana.
Nataka tuzungumzie kwanza ule usiku wa tuzo. Una utofauti gani na wewe kama rais eh? Tofauti ya msimu uliopita na huu hapa, hii imeongeza kitu gani katika hii kofia ambayo umeishikilia ya uongozi?
Kwanza imeongeza kitu kikubwa kwa sababu ni mwaka wa pili, ni msimu wa pili, experience imeongezeka, lakini kama ambavyo tulipata taarifa pale siku ile ni kwamba kazi zimeongezeka, kazi bora zimeongezeka zaidi. Watu wamefanya vizuri zaidi, ina maana hata majaji safari walikuwa na kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu ilibidi vichwa viume kutokana na ubora wa kazi ambazo vijana walikuwa wamezitengeneza. Kwa hiyo mimi najivunia kwamba sasa ni kitu ambacho kwanza kwamba soko linakuwa, vijana wanafanya kazi nzuri na kwamba sasa watazamaji wanapata uwanda mpana sasa wa kuweza kuangalia kazi zetu.
Ni kipi ambacho labda msimu umeshapita au tunasubiria mwingine? Malalamiko hayakosi katika vitu kama hivi, ndo vinaongeza chachu labda kufanya vizuri zaidi katika vitu vijavyo, lakini kikubwa ni kwamba wamesisitiza uwazi. Baadhi ya wasanii ambao nimefanya nao interview wamesisitiza uwazi katika upigaji kura na wakatoa mifano hata katika labda mashindano mengine kuna kura ambazo huwaga zinaonyeshwa kabisa, mtu anajijua kwamba mimi sasa hivi na asilimia hizi na mimi na asilimia hizi. Wewe kama rais, haya malalamiko unayapokeaje na unayaongeleaje?
Kwanza mwaka jana nilikuwa kwenye kamati ya tuzo na mambo mengi ya tuliyajadili, na ilikuja kuonekana kwamba ili ionekane ile usiri na msisimko, basi tusionyeshe kwamba sasa hivi nani ana kura ngapi, kwa sababu tukifanya hivyo inakuwa hakuna maana ya ule usiku wenyewe wa tuzo. Sasa kila mtu anajua tayari mimi nimeshinda hata nisipokwenda, watazamaji wote wanajua. Sasa sisi tunataka tu create ile attention ya usiku wa tuzo yenyewe kwamba kunakuwa na usiri, lakini je, ni nani ataibuka mshindi? Lakini kwenye namna ya upigaji kura kwa kweli kila kitu kimekwenda sawa. Ni kwa sababu tu tulisema baada ya hizi tuzo wenzetu bodi ya filamu watakutana na wadau ambao watakuwa na malalamiko hapa na pale, watawaonyesha namna gani walikuwa wanafanya kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anapata alichostahili. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wadau, kama kuna wenye malalamiko basi hiyo fursa itakapopatikana, watakapoitwa basi waje, ili wakishakuja wataelezwa na kujifunza namna gani hizi shughuli huwa zinafanyika.
Okay. Katika vitu kama hivi ya wasanii ambao labda ni maicon hapa nchini Tanzania wanaposhiriki au wanapohusika kwa namna moja ama nyingine, ndio inaleta mvuto zaidi. Lakini ile utaratibu wa kwamba msimu huu mimi sishiriki, especially kwa wasanii wakubwa. Msimu huu hatujamuona Gabo ambaye ndo alisema mimi kabisa sitoshiriki, wakina Mau ambao tunajua tunawategemea katika especially upande wa comedy, na Mau aliweka wazi kwamba hatoshiriki kwa sababu kuna watu wanakusanya vibonzo alafu wanashinda. Hawa watu wakubwa ambao ni icon wa Tanzania wanapojitoa katika hivi vitu ambao wanaleta chachu na inaongeza mvuto zaidi, nyinyi mnafanyaje fanyaje ili kuliweka sawa hivi vitu especially kwa watu ambao ni wakubwa sana hapa nchini Tanzania katika industry?
Kwanza tutakaa nao kwa maana ya wenyewe waone umuhimu wa tuzo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akaona sitaki kushiriki tuzo kwa sababu hakuna maana, lakini mwingine anaweza kuona lazima nishiriki tuzo kwa sababu zina maana fulani kwake. Na kiukweli kimataifa tuzo zina umuhimu. Kwanza lazima unajipima, unaona, unajipima kwa mwaka huo wewe umefanya kazi kiasi gani na unajiweka wapi. Inawezekana umeweza au umeshindwa sehemu gani, la unajiuliza. Kwa hiyo nafikiri inategemea mtu mwenyewe anawaza nini. Lakini ukija kuniambia wanavyojitoa, kila mtu kwanza ana haki ya kushiriki, kwa sababu kwanza ushiriki ni wa hiari. Mwenyewe anaweza kuona, je, nishiriki mwaka huu au nisishiriki mwaka huu. Kwa mtu anapoona kwamba, unapoona mtu hajashiriki ni kwa sababu halazimishwi, Ni mtu mwenyewe anaamua kwenda kushiriki ili kujipima. Lakini kingine ni namna ambavyo sasa hivi Watanzania tunatakiwa tubadilike, kwamba ukitumia tuzo vizuri zinaweza kukupandisha kimataifa. Kwa mfano, msimu wa tuzo unapokuwa unaendelea, jinsi jina lako linavyotangazwa na kazi yako inavyotangazwa, ndio platform yako inapoongeza, jukwaa lako la ufanyaji kazi linapokuwa kubwa, kwamba watu wanajua fulani yuko wapi na anafanya nini na kiwango chake kikoje. Unaona, eh? Unaweza usipate tu nani ya kuigiza filamu, lakini ukapata kazi ya kutangaza kuwa balozi wa kampuni au mashirika au product mbalimbali. Hizo watu lazima waelewe. Lakini tufanye nini? Nafikiri sasa tutawaelewesha vizuri kwamba jamani, nia ya kushiriki ni 1 2 3, lakini huwezi kushinda kwenye tuzo kwa sababu tu wewe ni msanii wa siku nyingi au msanii mkubwa au ni msanii maarufu. Kinachoshinda kwenye tuzo ni je, ulichopeleka kikashindanishwa ni kitu bora ambacho kimewazidi watu wengine? Kwa hiyo watu wengine anaweza kufikiria ni maarufu lazima ashinde kwa sababu ni maarufu au ni mwigizaji wa siku nyingi au ni producer wa siku nyingi au ni director wa siku nyingi. Hapana, wanashindanisha kwa kile kitu ambacho wewe umekileta. Hatuangalii mwaka jana ulifanya nini au mwaka juzi au miaka iliyopita. Tunaangalia je, kazi uliyoileta ishindanishwe na mwenzako aliyoleta ishindane, ulicheza kwenye kiwango kikubwa kiasi gani? Kwa hiyo hicho lazima pia watu waelewe. Kwa hiyo wasiogope, unaweza ukashindwa leo, sio kwamba hujui. Unaweza. Ndio maana hata sisi sasa hivi tuna ni waigizaji wa siku nyingi, lakini kuna wenzetu walikuwa wa siku nyingi zaidi. Tungeng'ang'ania tu sisi, kusingekuwa na waigizaji chipukizi. Kwa hiyo wakati mwingine lazima hiyo kitu wakubali kwamba kuna kila kitu kina muda wake. Leo unaweza kushinda, kesho ukashindwa, akaja mwingine. Ndio maendeleo ya sekta yenyewe ilivyo.
Unamwambiaje JB mkongwe ambaye alisema kwamba watoto watakuja kumuua kwa pressure na afikiri kama atashiriki tena na yeye?
JB ni mtu mwema, ni mtu mzuri sana na ni mtu ambaye ni mwelewa sana. Aliongea pile kwa sababu ilikuwa ni pressure ya namna ambavyo unasubiri matokeo kwamba nani atashinda, unajua? Na huo ndio msisimko wenyewe na ndio ambacho tunakitaka. Unaona, lakini kwa navyojua JB kutokana na uelewa wake na ni mtu mwema, hawezi kuacha kwa sababu hiyo. Hawezi kuacha kwa sababu hiyo, najua bado tunaye na bado atafanya kazi nzuri na bado ni mfano wa kuigwa.
Sawa. Nakuja kwenye swala ambalo lilishatokea kipindi cha nyuma. We ni rais ambaye unashikilia kofia na unawatetea hawa wasanii. Inapotokea mtu labda anaichafua tasnia, aidha kwa maandishi au kwa kuongea hadharani, namuongelea Baba Levo. Sikupata nafasi ya kukuuliza hii swali kipindi kile, anasema kwamba wasanii ni kama manyumbu, wakiitwa huku wakataka kipewa 3,000 3,000 30,000 wanakwenda kama wote. Naomba utie neno leo rais.
Kwa kiwango changu mimi kumjibu Baba Levo kwa kweli nisizungumzie sana kwa sababu tunaweza tuka kwa sababu Baba Levo naye ni mwanamuziki, na kama ni mwanamuziki yeye naye ana rais wake. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza kwenye level hizo.
Mlishachukua hatua yoyote kuhusiana na kile kilichotokea?
Yes. Tulizungumza na viongozi wake kuona namna ambavyo tunaweza tukaliweka sawa hili jambo. Kwa sababu mwisho wa siku yote ni sanaa. Tunahitaji kushirikiana kwa sababu kwa mfano yeye anavyo rekodi muziki wake, kuna watu wanacheza scene tofauti tofauti kwenye muziki, ni waigizaji wale. Kwa hiyo tunashirikiana. Kwa hiyo unapomdharau mtu labda kwa namna moja nyingine, kwa namna ile, kwa kweli inaweza kuwa isiwe nzuri, lakini tunataka kuona siku nyingine hata kama kuna mawazo tofauti tofauti yawe yanapokelewa kwa yanatolewa kwa namna ambayo haimuumizi mtu mwingine.
Asante kwa time.
Asante sana.